Sababu ya ufukara kanisani ni ukosefu wa mkazo wa fundisho la imani kuambatana na kufanya kazi halali. Sababu ya pili inafanana na hiyo ya kwanza, lakini kuna tofauti kidogo ya kuendekeza uvivu kanisani. Kuendekeza uvivu kanisani. Na kwenda kusoma maandiko ya Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 6, alafu nitaruka mstari wa mpaka mstari wa 10 na 12. Tunaanza Wathesalonike wa pili sura ya 3, nitaanza mstari wa 6, nitaruka na kwenda mstari wa 10 mpaka 12. Naanza na mstari wa 6. Ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mliyopokea kwetu. La kusisitiza hapo ni hayo maneno yanayosema jitengeni nafsi zenu na kila, Bwana asifiwe, aendaye bila utaratibu. Mstari wa 10 mpaka 12 anasema, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwa kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu. Ndio tunapata kujua nini maana ya kwenda bila utaratibu. Huna kazi huku unazurura katika nyumba za wapendwa. Afadhali ungekuwa unazurura ukiwa unakwenda na furushi la chakula. Unazurura na tumbo lako tu ili upate kula vya wapendwa. Lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Sasa anasema mstari wa 12, basi twawaagiza hao na kuwaonya, twawaagiza na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo. Unaona hapo anasema katika Bwana Yesu, maana hili ni agizo la Kristo. Watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Kanisa la leo halifundishi ukweli huu. Na kwa kutokufundisha ukweli huu, na sio kufundisha tu, kuusimamia. Maana kufundisha ni kitu kingine na kusimamia ukweli huu ni kitu kingine. Kwa sababu kanisa ni taasisi, ni jamii ya walioamini. Nazungumzia kuwa kutambulika wewe ni sehemu yetu sisi, kwamba wewe ni mwenzetu, lakini kweli ndani maisha yako binafsi yako kinyume na utaratibu, yako tofauti na utaratibu. Na utaratibu unaozungumziwa hapa wa kutokuwa na kazi na shughuli halali yako mwenyewe. Sababu ya tatu ya ufukara ni kutokuwepo mfumo wa vikundi vya kijamii kanisani kama kanisa la kwanza. Na hii ndiyo kubwa, na pia zile sababu mbili lawama zinakwenda kwa kila mtu binafsi, lakini ya tatu lawama inakwenda kwa uongozi. Kwa sababu kazi ya uongozi ni kuelekeza namna ya kuishi kama mitume wa kwanza walivyoelekeza walioamini jinsi ya kuishi. Na sisi tunawajibika kuelekeza jinsi ya kuishi. Anayekufahamu kabla ya kuokoka ukiwa fukara Baada ya kuokoka bado unaendelea kumbomu, alafu unasema kwamba umebadilika, hakuelewi. Anaona umetunga lugha nyingine tu ya kuendelea kumuomba. Kitu ambacho watakuelewa watu ni watakapoona huombi tena, hudoi tena, hata ukipewa unakataa. Anasema he, vipi siku hizi na matatizo ya akili nini? Lakini wanakuona unatoka, unavaa vizuri, unabadilisha nguo, ilikuwa nikauka nikuvae, sasa siku ya kwanza una nguo nyingine, ya pili ya siku nyingine nguo nyingine, kiatu kimebadilika, uso umebadilika, unaona kikwapa hakuna tena, si kwamba kimeisha, kuna kaperfume unakapitisha, mtu anasema fulani vipi, kwani imekuwa kuwaje? Mwambia Yesu Kristo amenibadilisha. Yesu amenibadilisha. Na unayaishi maisha hayo bila kuwa mzigo kwa mtu mwingine. Yaani hakuna mtu anayejua hivi umewezaje, hivi imekuwa kuwaje. Kwa sababu umechangamka, una chanzo chako halali cha mapato, unakidhi mahitaji yako mwenyewe na kuwasaidia wahitaji wengine. Hayo ndiyo maisha yanatakiwa. Sasa ni vigumu kutoka mwenyewe katika ufukara ukiwa fukara hasa. Na hii ndiyo siri nataka niwaambieni. Yaani ukiwa fukara sifuri, alafu utoke kwenye ufukara, upige hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, uonekane si fukara tena, unahitaji msaada. Yesu alikwisha kusema kwamba walipo wawili au watatu wamekutana katika jina langu, mimi nipo papo hapo katikati yao. Na lote watakaloomba kwa pamoja litajibiwa kama watakavyoomba, kwa sababu mimi nipo katikati pamoja nao. Kwa hiyo kikundi ni agizo la Kristo na ni kanuni ya kiroho ya kutekeleza kupata majibu ya maombi yako. Kuna maombi yako hujibiwi wewe kwa sababu uko peke yako, na hasa tunapokuja kwenye uchumi, kuna maombi hutajibiwa peke yako mpaka uingie katika mfumo. Baada ya kuyasema haya, mitume ndicho walichofanya. Waliunda vikundi vya kijamii, wakashirikiana mitaji, watu wakawa na wanabuni miradi yao, wanawezeshwa kimtaji, wakisha kuuza wanarudisha mitaji ile ili waendelee kupewa wengine wasiokuwa na mitaji. Na asilimia zaidi ya 10 wanatoa kwenye Injili, na waliokuwa wale maskini halisi sasa wasiojiweza wanapata mahitaji yao. Ndio tunasoma katika Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32 alafu na 34 mpaka 35. Nasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. 34 Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume. Kila mtu akagawiwa kwa kadiri ya alivyohitaji. Hii migao haikuwa ni migao ya kula bure, ilikuwa ni migao ya kuwezeshana kwa wale waliokuwa hawana uwezo wa kuzalisha na wengine wamepoteza fursa zao za vyanzo vingine kwa sababu ya kutengwa na familia zao katika imani. Vikundi hivyo Ndivyo vilifanya kanisa la kwanza kuwa na nguvu za kiuchumi.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Yaliyojiri ambacho kiletwa kwako na Shalom TV, karibu sana uweze kuwasikia baadhi ya washiriki wa huduma hii na hasa katika ibada ya siku ya leo tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2019, ujumbe wa mfumo wa uchumi kanisani, ambapo Askofu Sylvester Gamanywa na mwangalizi mkuu wa Wapo Mission International amezungumza mambo mengi sana, na hasa akigusia zile marufuku, marufuku binafsi, marufuku uchoyo, marufuku uzembe kanisani. Hebu karibu uweze kuwasikia baadhi ya washiriki wa ibada hii, kile ambacho wao wamekipokea katika ibada hii.
Kwa kweli nimefurahia kwanza pointi ambazo zimezungumziwa, na mimi nilichoguswa nacho katika moyo wangu ni lile eneo linalomzungumzia vikundi. Vikundi ambavyo vinaweza vikawezesha wengi kuweza kuwa na umoja na mshikamano, then waweze kusaidiana. Hiyo imenigusa sana.
Aha, una neno gani basi kwa ambaye hakupata nafasi ya kushiriki kwenye ibada hii?
Okay. Nashukuru kwa nafasi hiyo. Ninapenda niwahamasishe wale wote ambao wana kiu ya kumjua Mungu kwa undani zaidi, na kwamba wanayo matatizo mengi katika maisha yao na hawana wa kumweleza. Nina kiu sana kuwahamasisha kwamba waje tujumuike, maana watapata kitu. Watapata kitu.
Mimi kama kijana kuna mambo mengi ambayo nilikuwa najiuliza kuhusu changamoto kadha wa kadha ambazo tumekuwa tukipitia, na tumekuwa na maswali mengi ambayo hayakuwa na majibu. Lakini kupitia ujumbe wa leo majibu nimeyapata, kwa sababu kitu ambacho nimepata kujifunza ni kwamba hakuna mafanikio nje ya mfumo, ambao mfumo Baba Askofu aliwasilisha kwamba ni kuwa kwenye vikundi.
Una ujumbe gani hasa kwa upande wa vijana baada ya wewe kunufaika na ujumbe huu wa uchumi kanisani?
Ujumbe wangu ni kwamba kijana ambaye ananisikia na kunitazama muda huu, tukutane Jumapili ijayo, askofu anaendelea na uchambuzi hapa hapa BCIC Mbezi Beach. Asanteni sana.